Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka katika shirikisho linalohusika kutoa takwimu pamoja na kutunza historia wa mpira wa miguu duniani. Hapa tukienda kuliongelea shirika ambalo linafahamika kama IFFHS, yani International Federation of Football Historic and Statistics, ambapo shirika hili linafahamika na FIFA. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine limeweza kuvitangaza vilabu 20 bora ambavyo vimeweza kufanya vizuri katika bara la Afrika ndani ya mwezi Novemba sambamba na mpaka mwezi Disemba. Kwa hiyo tunashuhudia kwa upande mwingine tunakwenda kuitazama orodha hii kwa sababu klabu ya soka ya Simba sambamba na klabu ya soka ya Yanga Sports Club, vilabu hivi viwili vimeweza kuingia katika orodha ya vilabu 20 bora ambavyo vimeweza kufanya vizuri kuanzia mwezi Novemba mpaka mwezi Disemba mwaka 2023. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki unayefuatilia vilabu vya hapa barani Afrika, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie katika eneo la comment wewe ni mshabiki unayeshabikia klabu gani. Tukienda kuanzia klabu ambayo inakamata nafasi ya 20 kwa orodha vilabu 20 bora barani Afrika kwa sasa ni klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman kutokea katika nchi ya Sudani, ambapo kidunia wapo katika nafasi ya 239, lakini klabu inayokamata nafasi ya 19 ni River United Football Club kutokea Nigeria, kidunia wapo nafasi ya 217. Klabu inayokamata nafasi ya 18 kwa ubora barani Afrika ni klabu ya US Monastir kutokea katika nchi ya Tunisia, ambapo US Monastir kidunia ni klabu ya 200 kwa ubora duniani. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 17 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni JS Kabylie kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo klabu hii mchezaji wa Kitanzania Simon Epigod Msuva ndipo anapocheza. Kwa hiyo tunashuhudia JS Kabylie nchini Algeria wapo katika nafasi ya 17, kidunia wapo nafasi ya 196. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 16 kwa ubora barani Afrika ni FAS US Rabat kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo kidunia wako nafasi ya 184. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni RS Berkane kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo kidunia wako nafasi ya 174. Na klabu inayokamata nafasi ya 14 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, ambapo kidunia ASEC Mimosas wapo katika nafasi ya 155. Lakini klabu inayokamata nafasi ya 13 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Simba Sports Club kutokea nchini Tanzania, ambapo Simba wote tunafahamu ni klabu ambayo inafanya makubwa katika ligi kuu sambamba na ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba kidunia kwa sasa wako nafasi ya 154, lakini barani Afrika Simba Sports Club kwa mujibu wa shirika la IFFHS wako nafasi ya 13. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Future Football Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo kidunia Future wako nafasi ya 122. Na klabu inayokamata nafasi ya 11 kwa ubora barani Afrika USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo tunafahamu USM Alger ndiye bingwa mtetezi wa kombe la shirikisho barani Afrika, bila kusahau kombe la CAF Super League. Kwa tunashuhudia kwa upande mwingine USM Alger kidunia wako nafasi ya 120. Klabu inayokamata nafasi ya 10 kwa ubora barani Afrika ni Esperance Sportive Tunis kutokea Tunisia, ambapo kidunia wako nafasi ya 101. Klabu inayokamata nafasi ya 9 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Zamalek Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo kidunia wapo nafasi ya 97. Na klabu inayokamata nafasi ya 8 kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni CR Belouizdad kutokea katika nchi ya Algeria, kidunia wapo katika nafasi ya 96. Na klabu Inayokamata nafasi ya saba kwa ubora barani Afrika ni FAR Rabat kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo tunafahamu FAR Rabat ni klabu inayonolewa na kocha wa zamani wa Yanga, hapa tukienda kumwongelea Mohamed Nasreddine Nabi, bila kumsahau mchezaji ambaye amepita Simba na Yanga Bernard Morrison yupo FAR Rabat, na klabu hii tunaona kidunia FAR Rabat kutokea Morocco wapo katika nafasi ya 89, na klabu inayokamata nafasi ya sita kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Raja Casablanca ama Raja Club Athletic kutokea katika nchi ya Morocco, ambapo tunashuhudia Raja kidunia wako nafasi ya 80, na klabu inayokamata nafasi ya tano kwa ubora barani Afrika kwa sasa ni Mamelodi Sundowns Football Club kutokea katika nchi ya Afrika ya Kusini, ambapo tunafahamu wote Mamelodi Sundowns ndiye bingwa wa kombe la African Football League, kombe jipya ambalo limeweza kuanzishwa na FIFA sambamba na CAF. Bila kusahau Mamelodi Sundowns wamefanya vizuri kwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu nchini Afrika ya Kusini. Kwa hiyo Mamelodi kidunia wako nafasi ya 73 huku barani Afrika wakikamata nafasi ya tano. Lakini kubwa kuliko ni Young Africans. Yanga Sports Club ni klabu ya nne kwa ubora barani Afrika kwa sasa, ambapo Yanga tunafahamu ameweza kufanikiwa kutinga hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga Sports Club anafanya vizuri katika ligi kuu ya NBC, bila kusahau huyu ni miongoni mwa timu ambayo imetoka kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo ubora ambao Yanga wameweza kuonyesha katika miaka miwili basi umeweza kuipa pointi Yanga, na kwa sasa wapo nafasi ya nne kwa ubora barani Afrika na ni klabu namba moja ukanda wa Afrika Mashariki. Yanga Sports Club kidunia wako nafasi ya 53, lakini klabu inayokamata nafasi ya tatu kwa ubora kwa sasa barani Afrika ni Pyramids Football Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Pyramids ndipo anapocheza mchezaji wa zamani wa Young Africa Fiston Kalala Mayele. Kidunia Pyramids wapo katika nafasi ya 50, lakini klabu inayokamata nafasi ya pili kwa ubora kwa sasa barani Afrika ni Wydad Athletic Club ama Wydad Casablanca kutokea Morocco. Kidunia wako nafasi ya 48, na klabu inayokamata nafasi ya kwanza kwa ubora kwa sasa barani Afrika ni Al Ahly Soccer Club kutokea katika nchi ya Misri, ambapo Al Ahly kidunia wapo katika nafasi ya tatu. Hiyo ndiyo orodha ya vilabu bora 20 kwa sasa ambayo imeweza kutolewa kwa mujibu wa shirika linalotumika kutoa takwimu na kutunza historia IFFHS, ambapo taarifa hii imelenga kabisa vilabu ambavyo vimefanya vizuri ndani ya mwezi Novemba mpaka mwezi Disemba mwaka 2023, ambapo tunashuhudia Yanga Sports Club wameweza kufanya vizuri. Kwa hiyo tunaona kwa sasa wapo katika nafasi ya 4 barani Afrika, kidunia wako nafasi ya 53, lakini mahasimu wao Simba Sports Club wapo katika nafasi ya 13 katika orodha ya vilabu bora barani Afrika, lakini Simba kidunia wako nafasi ya 154. Hebu nenda eneo la comment uka comment kwa upande wa Yanga kuweza kupaa mpaka nafasi ya 4 na Simba kuweza kushika nafasi ya 13 katika orodha ya vilabu bora kwa sasa barani Afrika. Wewe kama Mtanzania, nini maoni, nini mtazamo? Shuka eneo la comment kisha share video hii katika magrupu ya WhatsApp ili Watanzania wote waweze kufahamu vilabu hivi vipo katika nafasi gani kwa sasa kidunia sambamba na hapa barani Afrika, bila kusahau kushare huko Facebook, utakuwa umetisha. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.